Yes, ni miaka miwili sasa tangu mke wa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamis Tale Tale maarufu kama Babu Tale aliyekuwa akifahamika kwa jina la Shami kufariki dunia. Sasa Shami alifariki dunia Juni 28 mwaka 2020 na kumwachia Tale watoto watatu. Umeona bana. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Babu Tale leo asubuhi ameandika kwamba miaka miwili ya chozi la upendo. Leo tarehe 28 Juni mwaka 2022 natimiza miaka miwili pasina uwepo wako Shami wangu. Moyo wangu umezungukwa na kumbukumbu za upendo zinazoamsha maumivu ambayo siwezi kuyabadili na kuwa furaha, lakini imani imejengeka kuwa Mola hakosei. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupumzisha mahala pema mke wangu kipenzi, rafiki na mshikaji wangu wa maisha. Mimi nipo imara na nasimamia misingi ya kile tulichopanga kwa pamoja na mambo yanakwenda vizuri kwa uwezo wake Mungu. Dada Titi na kaka zake wote wako salama. Mimi bado moyo wangu umesimama juu ya kuamua kwenye mapenzi. Kwa kifupi, sina mpenzi mpaka leo. Najua unajua kwa kuwa hili gubu langu ndo kabisa nawaza rushiwa hata sufuria la maharage. Naendelea kukulelea watoto wako wazuri, nao Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo usiopimika. Endelea kupumzika kwa amani Mama Titi. Upendo wangu kwako umenasa kila mjongeo wa moyo wangu. Umeona bana. So hiyo ndo post ambaye mtu mzima Babu Tale ameposti katika page yake Instagram kwa ajili ya kumuenzi mke wake kipenzi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Shami. So for more information and updates, au kutembelea page zetu za Instagram pamoja na Facebook. And of course, me, myself and I name is Kwisha de la Cruz.